Sana. Hapo bado naweka mambo sawa. Kamoja naweka mambo sawa. Okay. Haya, ngoja najaribu kuweka mambo sawa hapa. Okay. Asante sana. Go live. Okay. Nawashukuru sana ndugu zangu, mimi naitwa Humphrey Polepole, ndugu yenu, na leo tutakuwa kwenye, ndugu zangu wamenisaidia kurusha leo. Nafikiri wale ambao wameanza na mimi kwa maana ya kule kwenye YouTube ni ile peji mmiliki wake anaitwa ama ina jina la Patria 2020 2025. Huyo yuko live na kushukuru sana, Mungu wa mbinguni akubariki Patria 2020 2025. Lakini pia tuko live kwa TikTok kwenye akaunti yangu, tuko live kwa Instagram kwenye akaunti yangu, na tuko live kwenye Facebook kwenye ukurasa wangu. Karibuni sana, karibuni sana. Sasa nimesema tuingie chapchap hivi kwa mazingira ambayo mnayafahamu. Huwa mara nyingi nikiwatangazia, oho, haraka sana mambo yanakuwa sio. Leo nataka niwaambie kwa haraka haraka mambo manne. Mambo manne. Nishare na ninyi mambo manne. Karibuni sana wale ambao mnaendelea kuingia. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kuna mtu amesema sauti, nafikiri sauti iko sawa sawa. Karibuni sana, karibuni sana, asante. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana, Mungu awabariki. Tufike hapo 1000 tuanze. Oh, tumeshafika 1000 tayari. Tuko na watu 1000 ambao tayari wako katika platform zetu zote hizo nilizozisema. La kwanza, ndugu zangu, nimelazimika kusema kwa chap chap kwa sababu moja. Wahuni, magenge ya kihuni hayatasimama wala hayatakaa kimya kumzuia mtu yoyote ambaye anazungumza kuhusu haki, ambaye anatetea nchi yetu, ambaye anatetea rasilimali zetu. Hawataacha. Hawataacha, hawataacha hata kidogo. Hawataacha kumzonga hata kidogo. Hawataacha kumzonga hata kidogo. Ukigusa kuhusu haki, ukigusa kuhusu rasilimali, ukigusa kuhusu ufisadi, ukigusa kuhusu uongozi jumla, governance, utashambuliwa, utafuatiwa haraka sana. Kwa rai yangu, na nimekuwa nikiongea na watu kadhaa, wale wote ambao mmejitoa kuipigania nchi yetu ya Tanzania, kuweni makini sana. Mwindaji yuko huko nje, anawatafuta awadhuru. Kwa hiyo muwe makini, muwe makini na wasihi sana, muwe makini. Haya ni magenge ya kihuni, umenielewa? Ni magenge ya watu wahalifu, lakini unafahamu yana uhusiano. Baadhi ya vyombo vyetu kwa sehemu na kwa nafasi fulani viko compromised. Baadhi ya vyombo vyetu viko compromised. Wako baadhi ya watu kwenye vyombo vyetu waliokosa uadilifu, wanashirikiana na wahalifu. Badala ya kuhakikisha usalama wa raia, wanashirikiana na wahalifu kuwafuatia watu wema, Wanaoipenda nchi ya Tanzania, kuwafuatia watu wema, wanaozungumza kuhusu haki, kuwafuatia watu wema, wanaozungumza kuhusu ulinzi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo rai yangu leo, muwe makini, na nimesema muwe makini kwa sababu nimepata habari ya uhakika kabisa, na mimi namshukuru Mungu kwa nilikopita mpaka hata sasa. Nikikwambia nina habari ya uhakika, ni habari ya uhakika. Wako watu wasiofaa kwenye magenge haya ya kihuni, na wakishirikiana na watumishi na viongozi waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu. Na mimi nitoe changamoto kwenye vyombo vyetu, kwa sababu watu wema wamo. Ishini viapo vyenu. Viapo vyenu ni kuilinda Tanzania na watu wake, ni kulinda Tanzania na mipaka yake, sio kulinda mtu na genge lake kwa maslahi yake mwenyewe. Iko siku itakuja, kila aliyetenda kinyume na utaratibu atajibu. Mimi nawaambia atajibu vikali, na wakati huo ukifika, hakutakuwa na msalie mtume, hakutakuwa na huruma kwa yeyote aliyeshiriki kwenye kuupeleka mbele uovu, uhalifu, na wakati mwingine kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo vina damu ya Watanzania, vinakula na kuishi kwa kodi za Watanzania. Sasa taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu, huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru, na mi huwa sina desturi ya kumzungumza mtu mwingine, lakini kwa habari niliyoipata leo, wale ambao wanalengwa, mmoja wapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu. Unajua wakati mwingine unaweza ukakosa uvumilivu, unaweza ukakosa uvumilivu ukasema inauma sana, ukazungumza mbele watu. Connection iliondoka kidogo. Wakati unaongea mambo ya msingi, nashangaa kwa nini tunakuwa watu namna hii. Kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Niliposikia hii habari ya kwamba tunafuatiliwa, yani operesheni mpya, usakaji wa awamu ya pili, kwa mimi najua natafutwa, nafahamu. Walikwenda pale nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa Masaki, wakanikosa. Wakaenda kwa dada yangu Bahari Beach, wakanikosa. Na walikuwa na magari yako pale na wamevaa yale ya kufunika uso na wana bunduki nzito nzito. Mbona mtafuta polepole hata kilo 70 hazidi? Kwa nini? Kwa nini mnafanya hivi? Amefanya makosa? Amefanya makosa yoyote? Anajinai? Kama anajinai kuna utaratibu. Sasa ogopa sana mtu ambaye amefichwa kwenye mbawa za Mungu mwenyewe. Hatari sana.
Hatari sana. Sasa nitaka leo kwa sababu nataka niwaambie ndugu zangu, mimi Mkristo, ni Mkristo, napenda Yesu. Sasa kuna mstari mmoja ka Isaya 54 mstari wa 17 unasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Imeisha.